Utaratibu wa kusambaza bima kwa wananchi wa Tanzania kwa ajili ya wadau mbalimbali kujadili namna bora ya kusambaza bima hapa nchini kuwafikia wananchi walio wengi. Mtakumbuka kwamba serikali inatambua umuhimu wa bima na imeelekeza mamlaka ya usimamizi wa bima nchini kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030, ikiwezekana kila Mtanzania awe na bima ya aina moja au nyingine, na tunatarajia asilimia 50 ya Watanzania wawe na bima. Na ili kufikia malengo ya serikali, unahitaji wasambazaji watakaosambaza bima kwa namna mbalimbali hadi kufikia vijijini. Tunatumia mawakala ambao wako zaidi ya 1000, tunatumia banks kusambaza bima, tunatumia brokers na makampuni yenyewe. Lakini utaratibu huu umekuwa haukuzi usambazaji kwa muda mrefu, kwa haraka. Hivi karibuni sisi mamlaka tumetoa mwongozo wa kuruhusu mifumo ya kidigitali itumike katika kusambaza bima. Mwongozo huo unaitwa Insurance Digital Platform, ambao unaruhusu sasa mtu akiwa popote anaweza kutumia hiyo platform kununua bima.
Ni kuangalia kwa nini bima kwa leo isitumike kama tunavyonunua vocha ya simu. Vocha ya simu unaweza ukanunua, ukajaza, ukatumia, ukamaliza. Ikiisha unaenda kununua nyingine. Basi inawezekana kabisa kupackage huduma za bima na zikauzwa kama vocha. Na hivi ikishanunua kama ni bima ya afya, tunafahamu kuna bima ya 56,000, bima ya 150,000, bima ya 600,000. Mimi nanunua tu kama vocha, nitakapojaza kwa kutumia kitambulisho changu cha taifa, kwa sababu NIDA watu wanazo, najua huyo ndo mnunuzi wa hiyo huduma ya bima. Na atakavyoitumia anaweza kaamua mwenyewe, sio lazima awe yeye, anaweza kamgawia mtu mwingine kwa sababu yeye ndo kaamua na ameshalipia tayari. Kwa hiyo hamna sababu ya kuweza kuhangaika. Kwa hiyo ikiisha basi imeisha, akanunue nyingine. Sasa namna hii watu wanaweza kununua bima kwa wakati wowote ambao wanahitaji. Njia nyingine ni kuangalia, kwa mfano, kama mimi nina gari nimenunua na nalitumia mara moja kwa mwezi katika mwaka, kwa nini ninunue bima ya mwaka mzima? Ninunue bima ya mwezi mmoja, inawezekana kabisa. Lakini pia ninunue bima katika muda ambao mimi nataka. Bahati nzuri sheria zinaruhusu sasa hivi unaweza kununua bima ya siku 7, ya siku 10. Basi tunataka watu wengi waweze kujipima hivyo. Kama wale wakulima kwa mfano, ambaye kwa wakati wa mauzo ya mazao ana pesa ya kutosha, kwa hiyo ana akiba, hata akiumwa kama ni sehemu ya afya anaweza akatumia pesa yake. Ila wakati wa kilimo, kwa sababu hela nyingi naingiza kwenye kilimo, hana pesa ya kutosha, basi wakati huo ndo anunue hiyo bima iweze kumsaidia. Kwa wakati mwingine ni namna tu ya kufikiria mahitaji ya watu na mzunguko wao wa pesa, ili waweze kwa kweli kukidhi mahitaji yao.